Habari, habari, habari. Naitwa Dr. Costancia Kilawe aka Dr. Connie, na leo ningependa tuongelee juu ya tatizo la kushindwa kunusa ama kitaalamu julikanalo kama anosmia. Kushindwa kunusa ni kutoweza kutambua harufu, na hii inaweza ikawa ya muda mfupi ama ya kudumu. Hii inaweza kutokana na kupata hii hali katika maisha ama kuzaliwa nayo. Kuna sababu nyingi na sababu zaidi zinaweza zikawa ni sababu za kineurolojia ama sababu za mishipa ambazo zinajumuisha shida ya mishipa ya hisia zinazounda balbu ya neva ya kunusa au mahali popote katika njia ya mawasiliano kutokea kwenye pua mpaka kwenye mishipa inayopeleka kwenye ubongo inayohusika na kuchakatwa kwa harufu. Kuziba au uharibifu wote wa njia ya harufu hupelekea kusababisha kushindwa kunusa ama anosmia. Sababu za kinyeurolojia pia zinaweza kuathiri hisia zinazoundwa katika balbu ya kunusa iliyopo katika pua. Kuziba kutokana na maambukizi ya vijidudu kama virusi, na hii huchangia asilimia 50 mpaka 70 ya wagonjwa wanaokuja na tatizo la kushindwa kunusa. Ajali inayohusiana na pua ama mishipa ya fahamu mpaka kwenye ubongo kutokea kwenye pua, lakini pia umri wa mgonjwa na magonjwa ya degeneration za neva yanayotokana na umri, magonjwa ya kuzaliwa yani congenital diseases, maambukizi ya vijidudu mbalimbali kama nilivyotangulia kusema kama virusi, mfano COVID, sumu yoyote ambayo imefika katika mshipa wa neva ya pua, madhara ya madawa au matokeo ya matumizi ya dawa ambazo zina madhara ama side effects katika kunusa. Ugunduzi wake hufanyikaje? Hufanyika hospitalini ambapo mgonjwa hujaribishwa au hutestiwa kama anaweza kunusa kwa kupewa harufu na kupewa muda wa kuzitofautisha. Lakini pia kuna vipimo ambavyo vinaweza kufanyika kuchunguza njia ya pua pamoja na mishipa ama neva za fahamu za kunusa. Matibabu yapo na matibabu hutegemea na aina ya tatizo alilokutwa nalo mgonjwa, ni kuanzia kupewa dawa za kutumia au kufanyia operation. Asante kwa kunisikiliza. Leo tutaishia hapa. Kama una maswali unaweza ukachat nami kupitia namba zangu za WhatsApp 0718812108, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye account zangu za Instagram, X, Twitter pamoja na TikTok, username Dr. Connie 2, yani unaandika Dr. Connie pale mbele unaweka mbili, au unaweza ukafollow na kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube username Dr. Connie. Asante, tuendelee kufuatana kwa vipindi vinavyokuja.